Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya 4. Leo hii nimeweza kuandalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo ukanushaji. Leo tutajifunza maana ya kukanusha. Vilevile tutaweza kupata mifano ya ukanushaji kwenye hali ya umoja na hali ya wingi. Na vilevile tutaweza kujifunza ukanushaji wa nafsi na wakati ambapo ni wakati uliopo na. Kwa hivyo tutaanza kwa kufafanua maana ya kukanusha. Je, kukanusha ni kufanya nini? Kukanusha ni hali ya kukataa. Hali ya kukataa. Kukanusha ni hali ya kukataa. Kwa mfano, nunua usinunue. Andika usiandike, sio? Basi hiyo ni mfano tu ya wakati ambapo ama hali ambayo tunakanusha. Japo nimeweza kueleza ya kwamba kwenye somo la ukanushaji tutaweza kujifunza ukanushaji wa nafsi, ukanushaji wa nafsi kwenye au na wakati, ukanushaji wa nafsi na wakati uliopo, wakati uliopo na. Kumbuka wakati uliopo maanake ni kwamba kitendo ambacho kinaendelea wakati huo huo ama kitendo ambacho kinafanyika wakati huo huo. Basi ningependa niweze kutoa mfano ili tuweze kuzingatia nafsi ni ipi, wakati ni upi na kitendo ni kipi. Kwa mfano nina neno ninanunua. Nina neno ninanunua. Basi pale tuna ni ambayo ni nafsi, manake ni kwamba ni mimi, kwa hivyo tuna ni, kisha tuna na, ni na nunua, na inaashiria wakati, kisha tuna nunua. Basi pale neno nunua ni kitenzi. Kwa hivyo ninanunua, ni nafsi, manake ni kwamba ni mimi, na ni wakati huu huu, ninanunua wakati huu huu, kisha nunua ni kitenzi ama ni kitendo. Basi leo tutaweza kujifunza ukanushaji wa nafsi na wakati ambapo uliopo. Basi ningependa tupate mifano, na mifano ambayo tutaweza kupata kwa wakati huu tutaweza kuiandika ama kuipata kwenye wa umoja na tuweze kuandika ama kugeuza kwenye wingi. Je, ni nomino zipi? Basi mifano hii tutaipata kwenye umoja na wingi. Vile vile tutaweza kuipata kwenye nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Basi sentensi za kwanza zitaashiria nafsi za kwanza, kisha za pili zitakuwa nafsi ya pili na za tatu zitakuwa ni nafsi ya tatu. Basi tuna awamu ya ambayo tutasema a, tuna neno ninanunua. Kumbuka ninanunua ni hali ambayo ni ya umoja. Basi tukiwa wengi ni tunanunua. Hebu tuweze kukanusha kitenzi ninanunua. Ninanunua, sinunui. Ninanunua, sinunui. Tunanunua, hatununui. Ninanunua, Sinunui. Tunanunua, hatununui. Kisha sentensi ya pili itaashiria ni awamu ambayo tutaweza kueleza ni nafsi ya pili. Kwa hivyo ninanunua, nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili unanunua. Unanunua. Kisha mkiwa wengi itakuwa mnanunua. Aha. Kisha tuweze kukanusha. Unanunua, haununui. Mnanunua, hamnunui. Kisha tuna ya tatu ambayo inawakilisha nafsi ya tatu. Ninanunua, unanunua, ananunua. Ananunua. Kwa hivyo ananunua akiwa mmoja ama akiwa peke yake, wakiwa zaidi ni wananunua. Kisha kukanusha ananunua, hanunui. Ananunua, hanunui. Wananunua, hawanunui. Kumbuka nilieleza kwamba kukanusha ni hali ambayo ni ya kukataa. Kwa hivyo ninanunua, sinunui. Unanunua, haununui. Ananunua, hanunui. Kwa hivyo nitaeleza kwamba wakati ambapo tunakanusha nafsi ya kwanza tunatumia kiambishi si. Ninanunua, sinunui. Kisha unanunua, haununui. Unanunua, haununui. Tatu, tuna ananunua, hanunui. Hebu tuangalie kwenye hali ya wingi. Tunanunua, hatununui. Mnanunua, hamnunui. Wananunua, hawanunui. Basi ni vyema uweze kuzingatia viambishi hivyo wakati ambapo wewe unakanusha. Kisha kuna awamu ya pili ambayo itakuwa ni ba. Sentensi ya kwanza ama neno la kwanza, samahani, sio sentensi. Neno la kwanza pale ninaandika kwenye hali ya umoja, ninaandika. Kwenye hali ya wingi tunaandika, tunaandika. Kumbuka ninaandika ama tunaandika ni nafsi ya kwanza. Tuweze kukanusha. Ninaandika itakuwa siandiki. Ninaandika, siandiki. Tunaandika, hatuandiki. Naandika, hatuandiki. Kisha tuna ya pili ambayo itaweza kuashiria nafsi ya pili. Je, ninaandika ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili itakuwa nini? Itakuwa unaandika. Unaandika. Kisha mkiwa wengi mnaandika. Unaandika. Kumbuka unaandika ni nafsi ya pili. Kwa hivyo wingi wa unaandika ni mnaandika. Je, wawezaje kukanusha unaandika? Unaandika, ukanusho wake ni hauandiki. Unaandika, hauandiki. Mnaandika, hamuandiki. Mnaandika, hamuandiki. Kisha tuna nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu tuna anaandika. Anaandika Kwenye hali ya umoja, kwa wingi wanaandika. Wanaandika wakiwa zaidi wawili au watatu. Kwa hivyo tuweze kukanusha anaandika ni haandiki. Haandiki. Kisha wanaandika hawaandiki. Hawaandiki. Basi tupate mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mifano ya sentensi ambazo tutaweza kukanusha. Mfano wa kwanza ama sentensi ya kwanza, anafagia, anafagia kibanda. Anafagia kibanda. Je, utawezaje ama waweza kukanusha neno anafagia? Kwa hivyo anafagia, kumbuka liko katika nafsi ya tatu. Kwa hivyo anafagia, tukikanusha itakuwa hafagii. Anafagia kibanda, hafagii kibanda. Hafagii kibanda. Kisha tuna mfano wa pili, wanaandika vizuri. Wanaandika vizuri. Hawaandiki. Hawaandiki. Hawaandiki vizuri. Wanaandika vizuri, hawaandiki vizuri. Kisha tuna sentensi ya tatu, ananunua matunda. Ananunua matunda. Basi tukikanusha sentensi hii itakuwa hanunui. Hanunui matunda. Ananunua matunda, hanunui matunda. Mfano mwingine wa sentensi, tunauza ndizi sokoni. Tunauza ndizi sokoni. Basi kwenye ukanusho tunauza ni hatuuzi. Hatuuzi ndizi sokoni. Tunauza ndizi sokoni, hatuuzi ndizi sokoni. Natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kulifahamu somo la ukanushaji, hasa ukanushaji wa nafsi na wakati uliopo na. Basi baada ya hapa tutaweza kulifanya zoezi letu la leo ambalo utaweza kutazama matendo katika mazingira yako. Tazama matendo kwenye mazingira yako kisha uyakanushe. Zoezi lako utaweza kutazama matendo katika mazingira yako na ukanushe. Kumbuka matendo hayo yawe katika wakati uliopo na. Huenda ikawa unaona mtoto pale anacheza, ama mama anapika, ama baba anasoma, ama dada anatazama na kadhalika. Tazama matendo ambayo yanatendeka wakati huu huu kwenye mazingira yako na uweze kuyakanusha. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ukanushaji wa nafsi na wakati uliopo na. Asante sana kunisikiliza, asante sana kwa muda wako, na wewe pia uwe na wakati mwema.